Na historia ya stakabadhi ghalani inatokana na dhulma. Natumia hilo neno dhulma, ambayo wanafanyiwa wakulima na wachuuzi. Siwaiti wafanya biashara, kwa sababu unajua mfanya biashara, ukisema mtu ni mfanya biashara ni nafasi ya kutafuta riziki yenye heshima. Mimi nafanya biashara na heshima yake ni kwamba nini? Nauza, wewe unapata na mimi napata. Of course ni biashara, lazima nitengeneze faida. Kwa hiyo lakini sio unyonyaji. Lakini hii sasa nyingine hii ni unyonyaji. Hizi ni dhulma, ni ukabaji ambao wewe unaenda kutengeneza faida isiyokuwa na maelezo, kwa sababu yule unayefanya naye kazi hana uelewa wa kutosha, hana ufahamu wa kutosha. Kwa hiyo unasema kwa Kiingereza unatumia neno ignorance, ujinga. Kwa hiyo tunakwenda kwa mkulima kwa sababu yeye hana uelewa wa kutosha. Mimi naenda kuchukua zao ambalo sokoni linaweza likaenda kwa shilingi 4,000, lakini mimi niko Dar es Salaam, siyaelewi mazingira ya Malinyi, siyaelewi mazingira ya Mvuha kule kwenye ufuta. Kwa hiyo mimi nampata mtu wa Malinyi anakuja anasema, bwana, kule kwetu kwangu kuna Malinyi, kuna ufuta. Najua kwamba wewe uko Dar es Salaam unaiuza ile ufuta nje kwa shilingi 4,000 kwa kilo. Kwa hiyo najua kabisa kwamba wewe uko tayari kununua ufuta ule kwa shilingi 4,000 kwa kilo. Mimi nakwambia bwana, mimi nitakuletea ufuta hapa shilingi 3,800. Ndio tulipoanzia na hili jambo. Mimi nakuletea kwa 3,800. Wewe unaambia bwana, mimi ukiweza kuniletea kwa 3,800 mimi nitanunua tani 1,000. Sasa 3,800 kwa kilo moja, kwa tani moja. Kama unasema kilo moja unanunua ni shilingi ya bidhaa yoyote, wala usikae ukaangalia sijui tunasemea bidhaa gani, bidhaa yoyote. Mimi nauza kwa shilingi 3,800 kwa kilo 1,000 ni 3,800,000 kwa tani moja. Sawa sawa, haya 3,800,000. Kwa hiyo mimi Dar es Salaam naiuza kwa tani milioni 4 kwa tani. Wewe unasema utaniletea mpaka kwenye ghala langu kwa 3,800. Mimi nakwambia sawa. Kwa 3,800,000. Mimi nakwambia sawa. Sasa wewe unaniambia lakini bana, hebu niwekee advance kwenye account yangu. Na nakupeni historia ya biashara ya Kangomba na wote hawa biashara ya uchuuzi. Na najua kwa sababu wakati huo mimi nilikuwa Wizara ya Kilimo Chakula, mimi nilikuwa naibu waziri wa Kilimo, Chakula na Ushirika. Na tulipoingia kwenye kipindi cha pili cha awamu ya 4 ya Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, hii sasa ndio ilikuwa watu kama wamepata wazimu. Yaani watu walikuwa wanatengeneza utajiri wa wazimu kabisa kwa mifumo hii. Kwa hiyo kama hivi ninavyokuambia sasa, mimi najua kwamba zao hili linakwenda tani moja milioni 4. Kwa maana kilo moja shilingi 4,000 yeye anapoiuza bandarini kuitoa nje. Nje tena ana bei zao huko, atapata faida nyingine ya wazimu. Lakini kwanza tuanzie hapa. Sasa huyu bwana anasema mimi nakwendaje huko Malinyi huko Ulanga, sijui nakwendaje kufuata bidhaa hii. Nageukia kwako. Kwa hiyo mimi nakuja nakwenda kwa yule tajiri na bwana, mimi nitakuletea kwa 3,800,000 kwa tani. Sasa kwa nini? Kwa nini nihangaike kama yeye ataniletea mpaka godown kwa 3,800,000? Nenda bwana. Hapo sasa. Yeye tunakubaliana, we niwekee pesa benki. Siku hizi kuna benki sehemu zote, we niwekee au nipe keshi. Vyovyote. Mimi nakuwekea 3,800,000 guarantee. Tena saa nyingine nakwambia bwana, wala usijali. Wewe mimi nina hela yangu, wewe nipe advance kidogo. Mimi naenda kuanzia. Anajifanya kama anajenga imani baina yangu mimi na wewe, confidence, trust. Si kweli.
Yeye anajua kwamba kule anapoenda anaenda kuipata kwa 1500. Kwa hiyo anaenda kuipata kwa shilingi 1500, 1800 let's say maximum. Bei ya Dar es Salaam mpaka hapo 3800. Anaenda kuipata, anaenda akifika huko anatangaza 1800. Anakusanya, anakusanya, anakusanya. Anakuja na gari, anapakia, anaweka 200 kwa kila kilo kuileta mpaka Dar es Salaam. Anaweka na ushuru, anaweka na mpaka akifika Dar es Salaam ameufikisha kwa 2400. 1400 yeye katia ndani. Sawa? 1400 kwa faida ya tani moja ya bidhaa hiyo, maana yake ni 1,400,000 kwa tani. Amekwenda na gari ya tani 15. Shanifahamu? Ile 1,400,000 yeye akiondoka pale kwa zile tani 15, tani 10 anapata milioni 14. Tani 15 anapata milioni 21. Faida mbichi kwa gari ambayo yeye amekwenda hajawahi kuingiza hata mguu kwenye tope, hata siku moja. Hajawahi kununua mbolea, hajawahi kununua dawa, hajawahi kununua chochote. Yeye kazi yake ni mjanja, yeye wa Dar es Salaam, anamjua sijui kampuni gani ambayo ina import. Kwa hiyo ndio anakwenda kule, katengeneza laini, kachukua mzigo, anakuja huku, anasema bana, mimi wewe nipe nusu, nusu nitaweka mwenyewe hela zangu. Mwongo. Ile nusu atakayopewa yeye inamtosha kuanzisha biashara. Hana senti tano. Akileta tani 15 za kwanza anapata milioni, faida yake milioni 21. Mbichi. Lori moja. Anarudi, anachukua mzigo wa huyu bwana. Zile tani 15 huyu bwana anampa milioni 60. Tani moja milioni 4. Kwa yeye mule, yani ndio maana unaona huu mchezo ulikuwa hauondoki. Kwa sababu ikifika misimu, si korosho, si mfuta, lolote katika hizi biashara zetu za ukanda yetu hii, ilikuwa ni wakati wa watu wanapata hela ambayo ni ya kichaa. Sasa kupambana na hili sasa hivi tunapa, na mbaya zaidi ni kwamba wakulima walikuwa wanaenda kutafuta kimbilio. Wakulima walikuwa wanaenda kutafuta kimbilio kwenye vyama vya ushirika. Kule kwenye vyama vya ushirika ndio walikokuwa wanaenda kumalizwa kabisa. Kwa hiyo ilikuwa ni mfumo mzima ambao kwa dhamira kabisa ya makusudi tulikuwa tunalenga kuhakikisha inamnyanyua mkulima. Lakini kwa namna ulivyokuwa unasimama, ulikuwa unamzamisha mkulima chini. Hiyo ndio ilikuwa, it's a fact, it's been ilikuwepo, I know. Kwa hiyo nakumbuka mwaka 2012 Mheshimiwa Rais Dr. Jakaya Kikwete alikwenda Ethiopia. Kule alikutana na bwana mmoja anaitwa Meles Zenawi ambaye alikuwa waziri mkuu wakati huo. Meles Zenawi akajidai sana kuhusu mfumo wa namna anavyofanya kuwalinda wakulima kupitia mifumo hii ya stakabadhi ghalani ambao ulikuwa umetengenezwa kiaina yake kukidhi mahitaji za wakulima hapa. Aliporudi nakumbuka mimi Adam Kiwawa Malima na baadhi ya wenzangu tukaambiwa twende kule tukajifunza, tukausoma. Nilipoenda kule nikakuta wale walikuja kujifunza mfumo huu kwa maandiko ambayo tulikuwa nao sisi Wizara ya Kilimo. Kwa hiyo sisi tulikuwa na maandiko tumeshaandika, tumeyatengeneza, yamekaa vizuri kabisa. Lakini kiutekelezaji tulikuwa tunasuasua. Utekelezaji wamekuja wao wakachukua maandiko yetu wakaenda wakaufanyia utekelezaji kule. Sisi tukaenda kujifunza tena utekelezaji kwa maandiko tulikuwa tumeandika sisi. Sio Ukweli. Lakini kwa nini? Ni kwa sababu ule mfumo bila stakabadhi ghalani, kuna watu wanatengeneza mabilioni. Sasa ukitaka kuujua na kuuthamini mfumo wa stakabadhi ghalani, lazima urejee kwenye nadharia ya kiuchumi ya kilimo na umasikini. Kuna baadhi ya wachumi wenzangu wanaamini kabisa kwamba kilimo ndani ya mifumo ya kisiasa, ya kijamii, ya kiuchumi ya nchi maskini yenyewe inachangia kuwafanya watu wawe maskini zaidi. Sisi wengine tunaamini kwamba hapana, pakitokea na marekebisho ya kimfumo, kilimo kinaweza kikawanyanyua wakulima. Marekebisho ya mfumo lazima yawe ni structural changes, lazima zifanywe kwenye mfumo ambayo inawawezesha sasa wakulima kupenya na kuondokana na vile vitu ambavyo vinawakwaza, vinawazuia kufikia kwenye malengo. Moja ni lipi? Ni hili la kuwa na mifumo ya kuwapa bei inayoendana sambamba na mazao yao. Unaipataje bei? Ukisema serikali, tuliwahi kujaribu na ikawa ina gharama kubwa sana. Ukisema tunasema pamba mwaka huu shilingi 1200, pamba imeshuka kwenye soko la dunia inauzwa 950. Wewe ushawaambia wakulima 250, ni 1200. Maana yake lazima uitafute ile 250 kwa kila kilo. Ushawaambia. Na matokeo yake utaingiza nchi na utaingiza mfumo wa kilimo na utaingiza mfumo wa mabenki kwenye hasara kubwa ajabu mina rahmani. Kwa hiyo namna nzuri ya kufanya nini ni kuachia mazao yaendane na mwenendo wa soko. Soko likipanda na watu wapande na wavune. Soko likishuka mkulima aeleweshwe kwamba soko limeshuka. Soko likishuka sana kupindukia, sasa serikali ingie na taratibu za kuweka mifumo ya kuwalinda wakulima.